Siku ya lala salama ya kambi hii ya vipimo pamoja na matibabu ya kibingwa, na leo ikiwa ni kama siku ya mwisho kabla ya kuwind up au ya kumaliza kambi hii ya matibabu pamoja na vipimo vya kibingwa.
Bwana, tumekaa tunapelekwa sehemu nyingine tena tukafanyiwa x-ray.
Hapa imekuwaje?
Hapa kidogo tuko wengi, alafu mashine ni moja. Kwa hiyo uamuzi huu wa kutupeleka sehemu nyingine ni kheri kubwa sana.
Pakionekana kuna haja ya usaidizi wa huduma, uratibu wa zoezi hili unahakikisha wale wote wanaofika hapa wanapata huduma hizi hata kama ni nje ya eneo hili.
Wako wengi na x-ray ambayo tunayo sisi hapa ni moja. Kwa hiyo tunasema kwa sababu tuna rasilimali nyingine zinazotuzunguka, vituo vingine vya afya ambavyo vinatoa hiyo huduma. Kwa hiyo tunatumia kila aina ya rasilimali ambayo tunayo karibu kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Napenda kuimba fadhili zako zinazo milele yote.
Madaktari bingwa na wabobezi wakiwemo wale kutoka hospitali ya taifa ya rufaa ya Muhimbili walikuwa hapa. Lakini kama hiyo haitoshi, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI nao waliweka kambi hapa wakiongozwa na mkurugenzi wao mkuu Dr. Kisenge.
Kambi imekwenda vizuri sana, mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa sana, watu wamejitokeza kupima afya zao, na katika watu waliopima asilimia 60 wameonekana hawana shida, lakini asilimia 40 wameonekana na shida, na katika hao tumeweza kuwapa dawa na wataendelea kuwa vizuri na wataendelea na matibabu katika hospitali zetu, lakini kuna wengine 188 imebidi tuondoke nao kwenda Jakaya. Wengine tunaenda kuwawekea betri, wengine tunaenda kuwazibua mishipa ambayo imeziba, lakini wengine wanaenda kufanyiwa upasuaji mkubwa kabisa wa kupandikizwa mishipa ya damu, inaitwa bypass surgery. Hii ni operation kubwa ambayo hufanyika Afrika Mashariki na Kati katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete.
Kwa gharama za nani ma operation makubwa haya yote unayoyataja?
Gharama hizi zote Mheshimiwa Rais amewalipia wagonjwa.
Hapa ni faraja, nimepata msaada kupitia mzee wangu. Alikuwa na tatizo la moyo, kumbe mishipa imetanuka. Mimi nilikuwa sijui. Lakini nilipopata vipimo kwenye vipimo vya moyo akagundua kwamba moyo wake umetanuka, ameandikiwa dawa, nilikuwa sina uwezo wa kumtibu. Namshukuru sana daktari pamoja na Mama Samia pamoja na Makonda, mimi kupata msaada huu nimeshukuru sana, Mungu awajalie.
Siku ya kesho ya Jumatatu hatujaiongeza kwa mtu mpya, bali tumeiongeza ili watu wote waliofika kwenye uwanja wapate huduma iliyowaleta hapa kwenye uwanja huu. Itakuwa haina maana mwananchi amekuja tangu Alhamisi, mwingine analala kwenye uwanja huu, ukimwambia leo zoezi limeisha rudi nyumbani, wakati safari yake ya matibabu haijakamilika, utakuwa hujamtendea haki.
Taasisi ya moyo tumeanza mpango mkakati ya kufungua kitengo cha moyo hapa Arusha. Tunakwenda kuanzia mwezi wa 9 tutakuwa na kliniki, tunashirikiana na wenzetu wa Mount Meru pamoja na ACC. Tutakuwa na kitengo cha moyo cha Jakaya Kikwete mkoani Arusha.